Yani hawanitaki. Kwa hivyo sina mbele wala nyuma, ninaishi tu kwa vile uhai ni wa Mungu. Lakini sasa kama ninakotoka, hata chifu mwenyewe ananiambia nisirudi pale, nitaenda wapi? Nilipoenda kufuatilia hii maneno ya kisheria, nilienda safari ya kwanza nikarudishwa, nikaenda safari ya pili nikarudishwa, nikaenda safari ya tatu nikarudishwa. Sasa hawa ndugu zangu wa kiume wako pamoja na huu uhasama wa mauaji, wako ndani, walishirikiana na wale baba wadogo watuue ili waweze kuuza mashamba. Mwili umeharibika hivi.
Mwili ni kuchoma umechoma.
Baada ya kupigwa nikachomwa, nikatiwa mafuta, kwa vile nilikuwa sijui sikujua ni nini ambacho waliniweka kwa mwili wangu, wakaniuchoma, ndio unaona mwili wangu umeharibika hivi. Sio. Asante. Majina ninaitwa Lewis Mwadziwe Mwinga. Ninatoka Rabai, kaunti ya Kilifi, na katika vile unavyoniona ni dhiki na mateso ndio imenifanya mpaka niwe hapa na niko mafichoni kwa yale matendo ambayo yamenitoa kule ninazaliwa. Na mwaka wa 2018 tarehe 24 usiku nilivamiwa na wakora, nikakatwakatwa mapanga na mashoka. Asubuhi kulipokucha, gari ya polisi ikaitwa ili ije bebe miili ya watu watatu. Lakini wale polisi walipofika pale nilipo, hawa wakakuta mimi sijakufa, ikabidi mimi nipelekwe hospitalini. Lakini ile miili ya baba na mama huko nyuma wakarudia, ndio wao wakapeleka Makadara mochari. Sasa ndio niko hapa kwa hayo matendo ambayo yalinitendekea kule ninakozaliwa, na niko hapo kwa muda kama mwaka na niko hapa nilipo. Ilikuwa muda mrefu katika dhiki nilizopitia maishani mwangu mpaka sasa hii. Nikiangalia niko na watoto wanahitaji kusoma, hali yangu ni hii. Sasa ninaonelea kama hayo mambo yanaweza kufuatiliwa ama niweze kusaidika.
Nieleze vile kulikuwa. Kwa nini mlikuwa mnapigwa na mashoka na nini? Nipe hiyo story.
Asante.
Nipe.
Pole pole. Sasa sababu ya kupigwa mapanga na mashoka ni sababu ya mashamba, na babangu aliteta na ndugu zake mimi nikiwa primary school kutoka miaka ya 80. Wakatatizana na ndugu zake kwa muda mrefu sana, na katika huo muda mrefu kuna wakati wakawa wanapelekana polisi kwa chifu kisheria. Ilipofikia mwaka huu wa kutoka mwaka miaka ya 80 mpaka mwaka ya 90 nini 2018, wale waliokuwa wanateta na baba yangu wakachanga pesa za kununua wakora. Sasa wakatimiza, lakini kabla tukaenda polisi mimi na baba kwa sababu ya vitisho. Na tulipoenda polisi, baada ya mwezi mmoja hayo matendo ya mauaji yakaja yakatendeka. Na binafsi mimi nikaenda kueleza baada ya kwamba nishaumizwa, nimewekwa hospitalini. Nilipopona nikafuatilia safari tatu police station nijue kama nitapata msaada. Hakuna sehemu ambayo ilichukuliwa hiyo hatua, ndio niko hapa sasa. Katika vile ninavyokaa hapa, ndio sina la kufanya, ninaishi kwa matatizo mengi. Naishi hapa nilipo niko ukimbizini, yani mimi ni mkimbizi. Na kuna wakati nilipokuwa kule sehemu nyingine, baada ya kutoka hospitalini nilienda kwa mjombangu ambaye ni pale mamangu amezaliwa. Sasa yule mjomba si mjomba mwenyewe mwenyewe, wajomba zangu walimalizika kufa, ni mjomba ambaye ni kama ndugu yake mjombangu. Nikakaa mwezi mmoja, nilipotoka pale nikaenda Nikaenda kwa shangazi ambaye ni ndugu yake baba, nikakaa kwa mwezi mmoja. Nikatoka pale nikaenda maeneo moja inaitwa Shanzu. Haya, kabla sijaenda Shanzu nilienda Mshomoroni. Nilipotoka Mshomoroni ndio nikaenda Shanzu. Nilipotoka Shanzu nikaenda Nyali. Nilipotoka Nyali ndio kuna mtu akaguswa kwa moyo wake, akanitumana kupitia kwa niaba ya mtu ambaye ananijua, ndio akanitumia tikiti, ndio amenifanya mpaka nikafika hapa nilipo, nikiwa katika hali ya kunisaidia kule ninakotoka nisiweze nikamalizwa. Na wakati huo huo huyo aliyenisaidia akachukua fursa kwa ajili ya watoto wangu, na watoto wangu wako mbali sana. Akaniambia, baba, wewe nitakusaidia, nasikia uko na watoto. Nikamwambia naam. Akanisaidia, akanipa kitu kidogo cha kwenda kusimamia mambo ya elimu ya watoto pale wanakokaa, na wako kaunti ya Kitui. Nikakaa kule, baada ya miezi 9 ndio nikarudi nikijua ninachukua hatua ya kwenda kufuatilia haya maneno ya kisheria. Nilipoenda kufuatilia haya maneno ya kisheria, nilienda safari ya kwanza nikarudishwa. Nikaenda safari ya pili nikarudishwa. Nikaenda safari ya tatu nikarudishwa. Sasa nikakwama, nikarudi pale, tukaenda mpaka kwa hili mashirika linaitwa ya Haki Afrika. Yule watu wa Haki Afrika wakatuambia, na yule chifu alikuwa ametumwa na DC tuende na yeye huko kwa ajili nipate mahali ambapo naweza nikapata msaada hata kama ni makao ya kuishi. Wale wakubwa wa Haki Afrika wakaniambia, wakamuuliza chifu, sasa wewe huyu mtu wako unamjua katika hii matendo ya mauaji yalitendeka kutoka mwaka gani? Chifu akasema ni kutoka kitambo, karibu miaka 4 5 hivi. Wakasema sasa huyu mtu hatuwezi kumsaidia kwa sababu hata hii maneno haijulikani hata kwa koti ama kwa serikali. Sasa chifu tukashauriana pale mbele ya mimi na chifu tukashauriana mbele ya yule mwenye Haki Afrika pale kwa ofisi. Mimi nikamwambia hasa mimi pale naweza nikaishi bila tafashi ambayo niko na hofu, ni kule ninakotoka. Ndio niko unirudishe kule ambako nimetoka, ili kusudi nilikuwa nimepeleka hii hoja nisaidike. Ikabidi yule chifu tukoje mpaka Mwembe Tayari anipe nauli ya kurudi pale na naweza nikajificha. Hivyo ndio nilivyofanya. Hata sasa ndivyo niko hapa nikiwa sina mbele wala nyuma. Sasa maisha ambayo ninaishi kwa ya mateso ya kupita kiasi katika maisha yangu. Ninahitaji chakula, ninahitaji pale nakaa mwenyewe, nahitaji kulipwa pesa ya nyumba. Mimi mwenyewe siwezi kazi, nimekuwa mlemavu. Yani mguu wangu uliharibiwa ukaingizwa, ulipokatwa katwa ukawekwa chuma. Sasa nimekuwa sina mbele wala sina nyuma kisehemu ya mwanadamu. Na katika huo muda nimeteseka vya kutosha. Kuna mateso, dhiki ya kupita kiasi katika maisha ninayoyaishi. Na hata hapa ninapoishi kuna wengine huwa wananiona, wananihurumia, huwa wanajiuliza huyo mtu yuko na wenyewe. Lakini hata mara zingine huwa naongea nao, wakiniuliza namna hiyo, nawaambia mimi niko na watu, lakini yale matendo niliyopitia yani hawanitaki. Kwa hivyo sina mbele wala nyuma, ninaishi tu kwa vile uhai ni wa Mungu. Lakini sasa kama ninakotoka, hata chifu mwenyewe ananiambia nisirudi pale, nitaenda wapi?
Na familia yako ikikuchukua huko inaishi kivipi?
Sasa familia yangu kule ni watoto, kule nilioa wanasomea huko. Na hata sahihi kitu ambacho ninaomba, kwa mfano hata kama ni huko watoto wangu nilikooa mke, shida ya kwamba niweze kuishi ni pengine nipate kama mahali nitengenezewe, kama mahali pa kuishi, kama kanyumba hivi nitengenezewe. Hayo mambo mengine Mungu atachanganya mwenyewe.
Na mke wako yuko?
Mke wangu aliaga dunia. Hata wakati mke wangu anaaga dunia watoto walikuwa ni wadogo, ni miaka ya nyuma. Maana mke wangu aliaga dunia mwaka wa 2010, 2010 ndio aliaga dunia. Sasa wale watoto walikuwa wadogo, na aliaga dunia mimi nikiwa huku nikifanya shughuli za kimaisha.
Sasa wale watoto walikuwa ni wadogo, na ule uhasama wa pale, nikiwa na mke wangu nikaona nienda kuwaweka kule kwa mama mkwe wakiwa wadogo kabisa, muda mrefu kutoka 2010 mpaka leo kuna kama miaka ya kuhesabu. Sasa hata watoto wamekuwa wakubwa wote, sasa wako darasa la high school, na nikaa ambaye Mungu aliniwekea akiba, maanake kama singewaweka kule basi yamaanisha tungemalizwa sote, mimi babangu mzazi na mamangu mzazi na wao watoto wangu. Sasa ikawa ni neema, kumbe Mungu alikuwa na kusudi la kwamba waweze kuendelea na maisha yao, sio mimi vile nilivyoumizwa huku. Kwa hivyo ninasema laiti kama ningepata hiyo sehemu ya kusaidika ningeshukuru.
Na ndugu zako wengine wapo?
Mimi niko na ndugu zangu wa kiume wa 4, mimi ni watano, na wa kike walikuwa watatu, lakini mmoja alikufa. Yule aliyekufa ni yule ambaye ananifuata mimi, mdogo wangu wa mimi, lakini katika kuzaliwa mimi ndiye wa kwanza.
Aha.
Sasa hawa ndugu zangu wa kiume wako pamoja na huu uhasama wa mauaji, wako ndani, walishirikiana na wale baba wadogo watuue ili waweze kuuza mashamba. Na walipoenda baada ya mwaka walipotuua, walipoenda kule kwa Lanzi, ofisi ya Lanzi, wakaambiwa mambo yenu mlioyafanya tunayajua, kwa hivyo hatuwezi kuwapatia hizi title deed. Wakarudishwa. Hata sasa hivi naongea na wewe sahihi, title deed bado ziko Kilifi pale ofisi ya Lanzi.
Na wanafanya kazi gani?
Katika hao ndugu zangu, mmoja ni dereva wa matatu, wa pili hiyo ndio mkubwa huyo wa pili ambaye ananifuata mimi, yeye ni conductor wa matatu. Yule wa tatu anafanya kazi buchari, ameandikwa na tajiri mmoja, anafanya kazi ya buchari. Alafu yule wa mwisho ameandikwa na tajiri mmoja, anafanya kazi kuangalia hao kuku wa kulea mayai hawa broilers. Kule upande wa madada zangu mmoja alikufa, lakini mmoja ameolewa na shemeji yangu ambaye ni Mgema. Hao, alafu yule mmoja ambaye ni mkubwa huyu ambaye ameolewa na ndugu yangu ambaye ni Mgema, wameolewa sehemu moja ambayo hata karibu chifu anaishi huko kwetu. Yaani ameolewa na karibu chifu wangu kule anaishi. Sasa ni katika hayo maisha ambayo nimeyapitia ni magumu.
Na sasa wale walikuambia usirudi kule?
Waliniambia nisirudi kabisa.
Mhm.
Hata chifu mwenyewe ndio alinipa ripoti kupitia kwa chifu mwingine hapa ninaishi.
Chifu wa wapi?
Chifu wangu mimi anatoka Rabai, lakini yule tulipompigia simu juu ya mimi niende, yule chifu aliyeongea na huyo anaitwa Mwangemi.
Mhm.
Sasa chifu Mwangemi akaambiwa na yule chifu wangu ambaye ni Walter Zuya Masha, akaambiwa huyo mzee kama anaweza kupata mahali huko akaishi, aishi huko huko, asije asikanyage huko. Sasa sina la kufanya jamani.
Na shamba ziliuzwa baadaye?
Baada ya kwamba mimi nikiwa huku katika ukimbizi huo nimefukuzwa pale, ninapata fununu na mzee mmoja ambaye huwa ananipigia simu kule niliko, ananiambia waliuza sehemu kama tatu kiholela holela, sio ile kisheria.
Mhm.
Waliuza kiholela holela, sio ile kisheria.
Mhm.
Kule huku niliko ninaambiwa hivyo na mzee mmoja ambaye ndio ananieleza ya kule.
Mhm. Kuna kitu umebakisha kuniambia?
Sina, nimemaliza.
Umemaliza. Sasa huwa unaenda kuona watoto wako?
Huku bara. Lakini hata sasa nalenga mwezi wa 8 kwa sababu sikuwa shuleni, wako shuleni. Ninalenga mwezi wa 8 wakiwa likizo ndio niwatembelee.
So mama mkwe na baba mkwe huwa wanasema aje?
Mama mkwe aliaga, baba mkwe aliaga, ni mashemeji ndio wapo.
Mhm.
Hata hao watoto wakifunga shule wanaenda kwa mashemeji, ambapo ni pale mkwe wangu alipo, ni boma la mkwe wangu.
Mhm. Wanasomea shule zipi?
Mmoja anasomea shule moja inaitwa Kalonzo High School, na wa pili anasomea shule moja inaitwa Mulango Girls High School.
Zote hizo shule ziko kaunti ya Kitui.
Na nani anawalipia karo?
Mimi mwenyewe kama mzazi, nikiwa mzazi, kabla hawajaenda shule, nilijaribu kuongea na hawa viongozi wa serikali waweze kuchukua jukumu la kuwasomesha hawa watoto, kunisaidia.
Mhm. Okay.
Hivyo ndivyo hata leo wanaendelea na masomo. Hata sasa ninavyoongea, mtoto wangu mmoja juzi akanieleza kwa simu alifukuzwa shuleni kwa sababu ya kuna sijui pesa zinaitwa retirement, sijui mimi sikusoma sana. Hata sasa hivi naongea na wewe, anahitaji pesa imrudishe shuleni, yuko nyumbani. Lakini yule mmoja yeye bado hakufukuzwa, yule ambaye yuko mlango. Lakini huyu mmoja hata kutoka juzi sipati amani jinsi ilivyo, ijapo niko hali hii, lakini yuko na siku 5. Shule zilipofunguliwa baada ya siku 3 akarudishwa nyumbani.
So vile unakaa ni kupigwa ama ni ugonjwa?
Ni mimi nikupigwa, nilipigwa, nikakatwakatwa, nikachomwa, ndio unaona hata mwili umeharibika hivi.
Mwili ni kuchoma, umechoma.
Baada ya kupigwa nikachomwa, nikatiwa mafuta.
Mhm.
Kwa vile nilikuwa sijui kujua ni nini ambacho waliniweka kwa mwili wangu, wakaniuchoma. Ndio unaona mwili wangu umeharibika hivi, sio ugonjwa. Hata mguu wangu hauwezi kabisa, huu mmoja uliingizwa chuma. Na wakati nikiwafanyiwa pale operation hapo Mariakani Hospital, ilikuwa yani ni kama ngozi, hata unaweza ukanyofoa ukaweka kwa hiki kidole, ndio daktari alikata akaweka kwa box. Unaona hapa?
Mhm.
Hapa ni mshono ulishonwa hapa, sasa hakuna joint hapa.
Mhm.
Huku ndio kuna joint kidogo, lakini hapa iliharibika, siwezi kitu.
Mhm.
Siwezi namna yote, hata kushika kitu huku wakati wa hata ninajipikia chakula pale ni shida. Mpaka nichukue tambara hivi niweke kwa sufuria hivyo hivyo, kimaisha ya shida. Hata vile yani isipokuwa huwa najibidisha, lakini ni mateso ninavyoishi.
So umeambia serikali, umeiambia wakasemaje?
Serikali sasa ni huku ambako nilienda mara 3 serikali ili kusudi iweze kunisaidia, ikabidi DC anikabidhi chifu tuende kwa Haki Afrika tukaeleze haya ili niweze kusaidika, nitafutiwe mahali ambapo naweza nikajengewa hata kama ni nyumba niishi na.
Ulihusisha polisi kuandikisha taarifa?
Hata kabla ya mauaji kuna kijana mmoja kwa vitisho vya sauti yake tulienda tukaweka ripoti hiyo kwa polisi kwa vitisho kabla. Baada ya mwezi mmoja ndio hayo mauaji yakatendeka. Na
Na baada ya mauaji mliripoti tena?
mimi nilienda mara 3 polisi baada ya mauaji. Nilipotoka kwa mjomba nikaenda, nilipotoka hospitalini nikaambiwa wewe rudi kule unakaa na polisi. Huyo huyo alikuwa hiyo karatasi kwa hapo, hiyo inaitwa OB, yule ya mavitisho. Sasa nikakaa tena baada ya kama wiki 3 nikaenda tena. Sasa hii ya mwisho ndio nikaambiwa niende kwa chifu na DC ili niweze kusaidika.
Mhm.
Sasa nilipoenda, si ndio tunaenda kwa Haki Afrika. Kwa Haki Afrika ndio wananiambia sasa huyu mzee hawezi kupata msaada, maana haijulikani haya mambo yake haijaingizwa serikalini.
Kwa nini hayakuingizwa serikalini?
Sasa mimi ndio siwezi sijui. Ndio nikamwambia yule chifu basi na yule mkubwa wa Haki Afrika, basi mimi naona nirudi kule ninakaa, kwa sababu kule ndio kuna usalama wangu.
Mhm.
Ndio niko hapa.
Mhm.
Na sasa hii sasa kutoka hayo mauaji yafanyike ni mwaka 2018, hata leo tuko mwaka 2023.
Mhm.
Sasa ninaomba laiti kama kungekuwa na msamaria mwema aweze kuchukua, aweze huo mzigo, yani Mungu amuguse aweze kubeba huo mzigo kama mwanadamu na huduma.
Mhm.
Ningeshukuru sana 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 zaidi.
Mhm.
Ningeshukuru sana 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 sana.
Sasa ni nini unaweza jifanyia na nini na nini?
Sasa hii mimi huwa kule shughuli zangu ninaokota hizi chupa za mineral zile empty.
Nikipata kama nusu gunia hivi napeleka, napata kama shilingi yangu 50. Hiyo ndio naishi. Nikipelekea Mungu haya niko okote okote, nikipata nusu gunia, nikipelekea kuna watu wanauza maziwa wanataka hizo chupa na wauzia. Haya napata kitu changu, napata kukula kwangu hapo. Hiyo ndio maisha ninaishi.